Chama kwenu nyinyi jumuiya yetu, ikiwa mwenge wetu wa uhuru ni wa serikali, kimsingi tunatakiwa vyama vyote vya siasa kushiriki, lakini kama Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia ilani, tunapaswa kuwa kipaumbele katika kuhamasisha, kushajihisha na kufuatilia ile miradi ambayo inaendelea na kutekelezwa na CCM kupitia serikali yetu. Lakini hata hivyo, sisi vijana wa CCM ndio ambao tunapaswa kufuatilia utekelezaji wa ilani kupitia serikali tuliyoiweka madarakani umefikia hatua gani. Tutajuaje kwamba umefikia hatua gani? Kupitia hiyo miradi inayoenda kuzinduliwa na huo mwenge ambao unakuja tarehe 20. Hivyo basi, niwaombe, ikiwa nyinyi ndio viongozi wa makundi, nendeni pia kahamasisheni wale mnaowaongoza katika kufika siku hiyo eneo la tukio hapo Mfenesini. Kufanya hivi tutaidhihirishia Zanzibar na Tanzania kwa pamoja mwamko wetu kama vijana, kama wana CCM na ujalifu wetu katika kushughulikia swala la mwenge wa kitaifa wa 2024. Ndugu wana CCM, ndugu vijana, najua kabisa changamoto ambayo huenda ingetukabili ingekuwa ni ya kiusafiri. Kutatuliwa kwa changamoto hii inatupa imani, matarajio sisi chama kwa kushirikiana na serikali kwamba tunaenda kujaza eneo la uwanja kwa lengo kuu la kuendelea na zile hamasa za ndani ya mkoa kupitia wilaya zake wakati wa utembezaji wa ule mwenge kwa siku zote mbili. Niwashukuru sana viongozi ambao mpo, ambao mmeitikia wito huu muhimu uliolenga kuja kutoa taarifa na utaratibu wa namna gani tutahusika kwenye hiyo siku yetu ya mwenge. Aidha,